Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Dada wa kwanza kufika chuo kikuu kutoka kwenye hicho kijiji. Na bahati nzuri walikuwa wana mahafali ya kidato cha saba eneo hilo hilo, kijiji hicho hicho, na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kisarawe kaka yetu Selemani Jafo akatuomba tukamwakilishe, na tulipofika pale wakasema sisi kama kijiji tutamsaidia huyu mama kuendelea kumwelimisha mtoto wake. Sasa huyu mama ameweza kumwelimisha mtoto wake kupitia biashara ndogo ndogo za vyakula. Na sisi ndani ya wilaya ya Kisarawe kama serikali tunapenda kuona jamii inahamasika katika maendeleo ya watoto wao. Hivyo leo hii kwa heshima na taadhima tunaona tutumie fursa hii kumpa tuzo huyo mama, kutambua kiasi gani ameweza kuwa mfano bora kwenye kijiji, amejitoa kumwelimisha binti yake ambaye amekuwa ni kielelezo ya nini tunaweza kufanya kama tukiamua kuwekeza kikamilifu kwenye elimu. Elimu oye! Basi naomba nikaribishe tuweze kumsikia, halafu niweze kumkaribisha hapa juu tuweze kumpa hiyo tuzo yake, halafu tuende moja kwa moja kwenye harambee. Karibuni sana.
Kwa bahati mbaya ama nzuri, umeona shughuli ilivyoenda, eh? Yaani pledges zilikuwa zinaingia zinaingia, lakini muda umekwisha, mgeni rasmi lazima tumtoe. Kwa hiyo tulichokifanya, tutapitia pledge zote na tutawataarifu. Nadhani itabidi nifanye press conference, eh? Nitafanya hivyo. Nipeni siku kadhaa, nitawaita wote kwenye mtandao, kwenye Instagram yangu nitawatangazia waandishi wote karibuni, niwape mrejesho wa kile tulichokusanya, kwa sababu mmetusaidia sana katika kuhamasisha jamii ya umma wa Tanzania kuweza kushiriki. Nadhani nyinyi wote ni mashahidi. Sidhani kama imewahi kutokea tukio la aina hii, watu wakakusanyika kwa ajili ya kujitoa kwa namna ambavyo mmejitoa leo. Makusanyo mengi pengine ni harusi ama burudani, lakini leo watu wamekusanyika kuwekeza kwa mtoto wa kike kupitia mpango wetu wa Tokomeza Zero Kisarawe. Na mimi sina cha kuwalipa wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine, kwa hali na mali, licha ya kusema Mwenyezi Mungu akawaongezea pale alipopunguza, Mwenyezi Mungu akawabariki sana mpaka washangae. Lakini hasa nawashukuru kwa uvumilivu wenu. Nadhani wote mnafahamu hii ni mara ya kwanza nimefanya tukio kama hili kwa ukubwa wa aina hii. Kwa hiyo pale ambapo tumekosea tunaomba msamaha, lakini tusaidiane tuweze kuboresha, tuweze kujenga. Lengo ni zuri. Lengo ni kuwekeza kwa vijana, lengo ni kuwekeza kwa mabinti. Kwa hiyo naomba tusukume zaidi na malengo. Kama lengo ni hilo, basi hata mapungufu yetu tuyafute, kwa sababu lengo letu ni kusaidia, ni kujitoa kwa ajili ya jamii ya Tanzania. Lakini kwa kipekee nimshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jemedari wetu, kiongozi wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuendelea kuamini vijana. Nadhani anaamini vijana kwa sababu anajua vijana wanakuja na mawazo tofauti ya jinsi ya kusaidia changamoto ambazo ziko kwenye jamii. Na sisi kwa sababu tunatambua hilo, tukasema basi tujitoe mhanga kufanya matukio, sio matukio, kufanya mipango ambayo ni ya kitofauti, lakini ambayo yanalenga katika kumkwamua mwananchi na hasa mwananchi mnyonge kutoka kwenye unyonge wake, kutoka kwenye ule maskini aje kwenye hali bora zaidi.
Sawa, kampeni mara baada ya hii kampeni tutegemee nini?
Tutegemee, kwa sababu ni kampeni, unajua ni endelevu. Kampeni endelevu, tutakuwa na harambee baadaye ya vyakula kule Kisarawe kwa ajili ya makambi yetu, lakini pia tutaendelea kupokea dawa mbalimbali. Lakini pia lengo letu kubwa hasa ni kuhakikisha ikifika mwaka 2020 tunatokomeza zero zote ndani ya wilaya ya Kisarawe. Kama tunaweza kila mwaka kupunguza kwa 50%, yani zinaendelea kupunguza, nadhani tunaweza kufikia haya malengo tukiweka jitihada zaidi na tukienda kuhamasisha vijana wetu wapende kusoma, watumie muda mwingi katika kujifunza na kujiandaa kwa ajili ya mitihani yao ya mwisho.
Umbali umekuwa tatizo sana katika wilaya ya Kisarawe, yaani mtu anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili kwenda kuifuata shule.
Ndio, ni kweli.
Labda kitu gani ambacho mmekifanya kuangalia kwamba wanafunzi wanakaa karibu na shule?
Ndio maana tumekuja na huu mpango. Ndio maana leo tumeenda kuchangisha ujenzi wa shule ya kwanza ya watoto wa kike ya bweni, kwa sababu tunatambua changamoto. Kisarawe haina hata daladala. Kusema kwamba mwanafunzi apata daladala asubuhi saa 1, saa 4 achukue daladala, saa 5 au saa 8 achukue daladala, hakuna usafiri wa aina hiyo. Kwa hivyo kutambua changamoto wanazokumbana nazo vijana wanaotaka kusoma, kujiendeleza, tukasema basi hatuna budi na kujenga mabweni. Na hata ukiangalia kampeni yetu ya Tokomeza Zero Kisarawe inalenga katika watoto kukaa kwenye makambi. Makambi kwa maana gani?
Tunaweza kuwa tuna mabweni, lakini yale madarasa yanayotumika usiku tuyageuze kuwa mabweni, walale, lakini wawe na muda wa kutosha kujiandaa na mitihani yao ya mwisho. Kwa hiyo sisi tunaona hili swala kwa sasa hivi, swala la mabweni ni swala la muhimu, na ndio maana tunafanya hii ujenzi wa shule ya kwanza ya bweni ya wasichana ya sekondari, na tuna mpango huu wa kuchukua watoto form 1 mpaka form 6, na tunajua Mwenyezi Mungu atatusimamia kwa sababu kama mlivyoona tumeanza vizuri, si ndio? Basi tutafikia malengo.
Wa, mheshimiwa, mimi naomba kwanza nikupongeze. Jamani, Jokate oye.
Oe.
Mheshimiwa, umekuja na hii kampeni ya kutokomeza zero. Bila shaka kuna tatizo ambalo umeliona ukaona acha nifanye kitu.
Yes. Yeah. Ndio.
Unaweza ukatuambia labda ni kitu gani ambacho kingine umekiona na unataka kukifanyia kitu kingine?
Kitu kingine ambacho nimekiona ni fursa za kiuchumi. Kisarawe ni tajiri sana. Ni tajiri kwenye sekta kama ya utalii, kwenye sekta kama za madini, na namshukuru Mungu, nadhani mmeona tuna ushirikiano mzuri sana na waziri wa utalii kwa mfano na maliasili. Ile documentary yeye ndo alisaidia kupata fedha, na tunafungua mlango wetu wa Selous kilomita 153 kutoka Kisarawe mpaka Selous, ambao ni kilomita fupi ukilinganisha na kwenda Selous kupitia mikoa mingine, na tunaamini itavutia wawekezaji mbalimbali kama wawekezaji wa hoteli, hata tour guides na makampuni mbalimbali ya utalii. Lakini pamoja na hayo, kwenye uchumi wa madini tunashirikiana sana na Mheshimiwa Waziri wa Madini kupitia kamishna wa madini katika ukanda wa Mashariki. Tumefanya kwa mara ya kwanza tafiti ambayo imekuwa ni geomapping ya madini ambayo yako ndani ya wilaya ya Kisarawe. Nadhani najua wote mmesikia madini na mnajua dhahabu au tanzanite. Kuna yani kila kitu ambacho kinapatikana kwenye udongo yanaitwa madini. Kwa mfano vifusi, kokoto, na tuna hizi kitu ambacho tunaita kaolin, makaa ya mawe. Kwa hiyo tumeweza kutambua kwamba tuna utajiri wa madini ambayo ni malighafi zinatumika kwenye ujenzi na kwenye viwanda. Na kwa mfano kuna kiwanda kinaitwa Twyford, sisi ndio tulikuwa tuna supply chemical ambayo inasaidia kutengeneza tiles. Kwa hiyo lakini hatukuwa na mfumo mzuri wa kuweza kutambua maeneo na kuweza kupata uchumi ule wa uhakika kupitia sekta hii ya madini. Kwa hiyo tumeenda tumefanya tafiti, na hivi tunavyoongea utafiti bado unaendelea, na tayari tumekwisha pata utafiti ukikamilika tayari kuna mwekezaji mkubwa ambaye yuko tayari kuwekeza na kutusaidia kupata mapato kupitia uwekezaji huo. Na mambo ni mengi pia, yako mengi tu ambayo nadhani taratibu tutakuwa tunaelezana. Lakini serikali ya wilaya ya Kisarawe inafanya kazi kubwa sana, inafanya jitihada kubwa za kuhakikisha wanakuja wanatumia ubunifu na weledi tuliojaliwa kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika wilaya yetu ya Kisarawe.
Na katika madini ambayo umetaja ni yapi ambayo yanapatikana kwa wingi sana Kisarawe?
Kaolin na makaa ya mawe, limestone.
Na okay, na ameshaanza taratibu zote za kuchimba kufanya nini?
Yeah. Ndio bado tunaendelea kwa sababu tumefanya geology, tumefanya survey ambayo ni kama mapping, geological mapping.
Yeah.
Then tumefanya utafiti wa awali.
Yeah.
Then tunaenda ku reconfirm utafiti wa awali. Kwa hiyo bado ni process kidogo ndefu.
Sawa.
Yes.
Na toka umechaguliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, na unapata support gani kutoka kwa wasanii wenzetu?
Support nyingi tunaona wananisaidia kutangaza matukio kama haya. Na unajua wasanii wana nguvu, wana uwezo wa kusikika, wa kufuatiliwa. Kwa hiyo mimi kitendo tu cha kuchukua muda wao na kutangaza tukio kama hili ama kusupport kwa kupost ama kuiongelea, kwa kweli wananipa support kubwa sana.
Neno la kuambia wananchi wa Kisarawe labda la mwisho?
Mimi nawashukuru wananchi wa Kisarawe, nasema asante kwa kunivumilia. Wajue tu mimi nia yangu ni njema kwao. Moyo wangu uko katika kuwatumikia. Yale mapungufu ambayo yanatokea ni mapungufu, tusameane, lakini kiukweli roho yangu imekaa kuwasaidia na kuwajenga na kuwafikisha mahali ambapo Mheshimiwa Rais alivyoniamini kuweza kutumikia wilaya ya Kisarawe, alijua naweza kuwafikisha.
Sisi tunaamini Tokomeza Zero itafanikiwa kwa 100%.
Amen. Asante. Nadhani itabidi nifanye press conference. Nitafanya hivyo. Nipeni siku kadhaa, nitawaita wote kwenye mtandao, kwenye Instagram yangu nitawatangazia waandishi wote karibuni, niwape mrejesho wa kile tulichokusanya, kwa sababu mmetusaidia sana katika kuhamasisha jamii ya umma wa Tanzania kuweza kushiriki. Nadhani nyinyi wote ni mashahidi. Sidhani kama imewahi kutokea tukio la aina hii watu wakakusanyika kwa ajili ya kujitoa kwa namna ambavyo wamejitoa leo. Makusanyo mengi pengine ni harusi ama burudani, lakini leo watu wamekusanyika kuwekeza kwa mtoto wa kike kupitia mpango wetu Tokomeza Zero Kisarawe. Na mimi sina cha kuwalipa wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine, kwa hali na mali, licha ya kusema Mwenyezi Mungu akawaongezee pale alipopunguza, Mwenyezi Mungu akawabariki sana mpaka washangae. Lakini hasa nawashukuru kwa uvumilivu wenu. Nadhani wote mnafahamu hii ni mara ya kwanza nimefanya tukio kama hili kwa ukubwa wa aina hii. Kwa hiyo pale ambapo tumekosea tunaomba msamaha, lakini tusaidiane tuweze kuboresha, tuweze kujenga. Lengo ni zuri. Lengo ni kuwekeza kwa vijana, lengo ni kuwekeza kwa mabinti. Kwa hiyo naomba tusukume zaidi na malengo.
Kama lengo ni hilo, basi hata mapungufu yetu tuyafute, kwa sababu lengo letu ni kusaidia, ni kujitoa kwa ajili ya jamii ya Tanzania. Lakini kwa kipekee nimshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jemedari wetu, kiongozi wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuendelea kuamini vijana. Nadhani anaamini vijana kwa sababu anajua vijana wanakuja na mawazo tofauti ya jinsi ya kusaidia changamoto ambazo ziko kwenye jamii. Na sisi kwa sababu tunatambua hilo, tukasema basi tujitoe mhanga kufanya matukio, sio matukio, kufanya mipango ambayo ni ya kitofauti, lakini ambayo yanalenga katika kumkwamua mwananchi na hasa mwananchi mnyonge kutoka kwenye unyonge wake, kutoka kwenye ule maskini aje kwenye hali bora zaidi.
Sawa, kampeni mara baada ya hii kampeni tutegemee nini?
Tutegemee, kwa sababu ni kampeni, unajua ni endelevu. Kampeni endelevu, tutakuwa na harambee baadaye ya vyakula kule Kisarawe kwa ajili ya makambi yetu, lakini pia tutaendelea kupokea dawa mbalimbali. Lakini pia lengo letu kubwa hasa ni kuhakikisha ikifika mwaka 2020 tunatokomeza zero zote ndani ya wilaya ya Kisarawe. Kama tunaweza kila mwaka kupunguza kwa 50%, yani zinaendelea kupunguza, nadhani tunaweza kufikia haya malengo tukiweka jitihada zaidi na tukienda kuhamasisha vijana wetu wapende kusoma, watumie muda mwingi katika kujifunza na kujiandaa kwa ajili ya mitihani yao ya mwisho.
Umbali umekuwa tatizo sana katika wilaya ya Kisarawe, yaani mtu anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenda kuifuata shule.
Ndio, ni kweli.
Labda kitu gani ambacho mmekifanya kuangalia kwamba wanafunzi wanakaa karibu na shule?
Ndio maana tumekuja na huu mpango. Ndio maana leo tumeenda kuchangisha ujenzi wa shule ya kwanza ya watoto wa kike ya bweni, kwa sababu tunatambua changamoto. Kisarawe haina hata daladala. Kusema kwamba mwanafunzi apanda daladala asubuhi saa 1, saa 4 achukue daladala, saa 5 au saa 8 achukue daladala, hakuna usafiri wa aina hiyo.